Kufungwa kwa uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta si tu bugdha kwa wasafiri, bali athari zake zinapenyeza kwa wafanyibiashara wakubwa na wadogo wanaohudumu hapa. Ni hasara isiyoweza kukadirika hadi kwenye senti ya mwisho kwa sasa. Hasara ya kwanza iliyo wazi ikiwa ni kwa kampuni za ndege ambazo zimelazimika kuwatafutia wasafiri mahala mbadala pa kujipumzisha, wakisubiri kuona kana kwamba watapata usafiri. Wao nao wakipata hasara ya kukosa ndege zinginezo walizokuwa wachukue wakifika kwingineko.
Sababu kubwa ni kwamba ni hub na wale madege, ile madege ingine ya kutoka other countries wanaweza kuja ku connect na madege ya kuenda masafari kubwa ama ya mbali hapa JKIA.
Watalii kukosa kuwasili nchini ni swala lililomwacha David Opio, dereva wa teksi, na fikra nyingi kuhusu mkate wake wa siku. David anatembea tembea kwenye uwanja huu kutafuta angalau hata mteja mmoja, lakini wapi? Baadaye anaamua kujiunga na wenzake kwenye egesho hili la teksi. Madereva wa teksi wakiambulia patupu leo.
Imekuja wakati mbaya sana kwa sababu mwezi wa Agosti imeanza na tulitarajia tutakuwa na siku njema.
Na sasa kulingana na hali, kumbukumbu ya mawazo yanampeleka kwa kile alichokuwa akipate leo.
Unaweza pata kama 8,000 kama siku mzuri, siku zingine 5,000 kwa kama kazi imerudi chini kidogo. Kwa hivyo hii itatuumiza sana.
Sasa ni kujipumbaza tu hapa wakisubiri hali ya kawaida irejee na kutafakari hali mbadala.
Maana sasa hii itabidi pengine watu wengine waende mpaka Mombasa wafanye hiyo biashara tena ile tunafanya hapa, lakini hiyo tena ni ngumu sana kwa sababu tuko na familia tunaishi naye hapa.
Mombasa ni mojawapo ya nyanja walikoelekezwa wasafiri, hali hii ikionekana kuwa mbaya zaidi kwa gharama iliyopoteza uwanja wa JKIA.
Ni mamia ya mamilioni vile mimi naona inaweza, kwa sababu imeaffect the nerve center ya aviation industry.
Na pia bugdha isiyokadirika.
JKIA ni muhimu sana kwa region hii kwa sababu hii ndio hub ile inajulikana na iko strategically positioned hapa kwa kuingia Afrika. JKIA so ni muhimu sana kwa hiyo mambo, kwa sababu ndege zote vile nyingi za dunia hufikiria tu mambo ya JKIA kwanza kabla ya kufikiria kuingia kwa ma airport ingine.
Umuhimu huo ukiashiria hasara ya leo. Japo bidhaa zimeanza kusafirishwa, tulizungumza na meneja mkuu wa kitengo cha mboga na matunda wa kampuni ya East Africa Growers. Bidhaa za kampuni hiyo zikiwa zimesalia hapa kusubiri uchukuzi ambao kwa sasa umeshaanza. Letu likiwa kujua iwapo wangekosa kusafirisha bidhaa hii inayowekwa kwenye baridi hivi, nini kingewafika?
Wauzaji mboga na matunda kwa nchi za nje ni wengi, na tunaongea kuhusu tani maelfu ya vyakula, mboga na matunda.
Kwa wafanyabiashara ambao wanasafirisha bidhaa ambazo zinaharibika kwa haraka kama vile mboga na matunda, kila sekunde, kila dakika ambapo bidhaa hizo zinasalia kwenye store inamaanisha hasara kwao.
Iwapo tungekuwa na kuuza kwa nchi za Middle East, kile kingetendeka ni kwamba hatungeweza kufikishia wateja wetu vyakula zao ama mboga zao na matunda kwa wakati ufaao.
Ingawa mizigo yake imeponea chupuchupu, ni dhahiri kuwa hasara ya leo kwa wahudumu wengine, wawe wa hoteli, wa maduka na zinginezo, ni pigo kubwa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.